Nasikia sasa bana, nimecheki video fulani hapo hivyo ya Mwalimu Rachel, big up Mwalimu Rachel. Sijui ni kama ana complain juu ya kuomoka ama anapatana disadvantages za kukua na Benz kama shori ama ni aje. Mungu wangu, nimemsikia nikakuwa zile za ewe Mungu Mwenyezi. Kumbuka sisi wanawake wadhaifu ambao bado tunategemea MSL itulete manyumbani. Unasikia sasa huyu madam anasemaje that alishikanga hiyo Benz. I think around kitu last year hivi. Alafu sasa after kuishika ndiye alikuwa anaenda kuingia kwa relationship fulani. Kwanza ame describe vile ali struggle, like vile mse yote ako na gari anajua vile ni struggle, si ya kubaiwa, ya kujibaia, unajua vile ni struggle kunini kushika moti. Ako zile za nime struggle kila kitu. Then sasa hiyo time alikuwa anaingia kwa relationship mpya na bazenga mwingine. Sasa usikii hiyo bazenga, hiyo Benzo mazee ilimuintimidate. Nikakaa hivi nikashangaa, yani wewe jamaa, mbona una jam kama demu yako ako na Benz mazee? Rada, kwani ngori ni gani? Sasa unasikia ati huyo boy wake alikuwa anaambiaje Mwalimu Rachel ati alienda akabonga na mabeshte zake, alafu sasa mabeshte zake walikuwa wanamchapia, mzee, wewe umeona hiyo gari wewe? Hiyo gari utaweza iservice aje? Taya ya hiyo gari ni pesa ngapi? Ati betri peke yake tu hiyo gari ni how much? Na unasikia Mwalimu Rachel akisema hivi, si hata hiyo bazenga wake ati ni mtu amesota, ni mtu ako na gari mbwegze kwanza, ako na Subaru na bado ako na Toyota Prado. Sasa unakaa hivi unashangaa like rada ya huyu mzee inaweza kuwa inakujia wapi mazee, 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 eh? Mbona msee anaweza kuwa na manoma tuseme kama mpoa wake amejipata place yenyewe mazee mambo yake iko poa. So akozia anauliza mashauri aje. Sasa mimi nilifaa ku downgrade like niuze hii gari ndio umpoa wangu like I feel bado ako juu yangu ama ni aje? Na competition, hebu niulize kwa relationship ukiwa na mpoa wako like competition, well najua competition ni kitu normal between individuals, but sasa between an individual mwenye umeamua kukaa na yeye mwenye anajua like mbona sasa mnaweza kuwa mna compete like huyu msee nyinyi mnadozingi pamoja kila day kila time, like tena sasa yeye akiomoka kidogo unaanza kufeel inferior. I think hiyo bazenga angework tu na ego yake na wangedate tu vizuri. Juu unajua sasa imagine dem yako ako na Benz. So unafaa ujue vitu kama Uber hiyo mahesabu huko na dem yako haizi buy Benz kama hivi akafuel labda ile unamfuelia once in a while. Ama pengine ikuwe basi hiyo bazenga vile anaweza kualiargue ni ikuwe Mwalimu Rachel hiyo Benzo hakujibaia. Ikuwe bazenga alikuwa zile za ai Benz msichana kama huyu, labda ikuwe basi kuna a big god, small girl with a big god, a big god amekaa mahali ako zile za anamshughulikia mshughulikia. So unaona vile kama wakiambuzi, Miss Kiambuthi, big up mzee. Vile unashughulikiango hapo hivyo na big god wako na si hata tunaanga rada. Aidhuru. But big up Mwalimu Rachel. Kaende sana, kaende sana. Unasikia sasa bana, nimecheki video fulani hapo hivyo ya Mwalimu Rachel, big up Mwalimu Rachel. Sijui ni kama ana complain juu ya kuomoka ama anapatana disadvantages za kukua na Benz kama shori ama ni aje. Mungu wangu, nimemsikia nikakuwa zile za ewe Mungu Mwenyezi. Kumbuka sisi wanawake wadhaifu ambao bado tunategemea MSL itulete manyumbani.